Who's supporting us.
Baadhi ya viongozi kutoka kwa muungano wa kuleta umoja na amani duniani maarufu kama Global Union of Peace and Development sasa wanataka wanasiasa kukomesha cheche za maneno na kuhubiri amani. Viongozi wamesikitishwa pakubwa kuona jinsi vurugu zimeshuhudiwa wakati wa kampeni za chaguzi ndogo, suala ambalo wamedai iwapo halitashughulikiwa kwa haraka litaleta vurugu zaidi.
Tungetaka amani na hata pia to the opposition tunatangaza amani. Wacha hata kama ni maneno ya kampeni, wacha kusikue na furugu, kusikue na vita, ni sababu tuko na uhuru kila mtu yeyote kuendelesha na hata kwenda kutangaza, kuendeleza kuuza sera zake na amani bila furugu, bila vita.
Bila amani hakuna kitu kitafanyika. Hata mtu akiwa mchungaji kama ana amani, ndoa haiwezi kuwa vizuri. Ndio maana tunaomba Wakenya wote, Waafrika wote, mahali popote mlipo, maandamano sio suluhisho. Cha muhimu ni watu kusikilizana.
We want now to come together from county to county, from constituency to constituency, from ward to ward, from bottom up. I think this is the real true bottom up, whereby we start from the lowest common mwananchi. We want to actually discard and do away with the dirty politics that are bringing conflicts within the Kenyan people.
Serikali imetenga shilingi milioni 100 kuchimba visima vipya.